Yes, karibu sana katika taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza na kukufahamisha yale yote ya kimichezo yaliyojiri katika viwanja mbalimbali na yale ambayo yanatarajia kujiri, licha ya kuwa na taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kutaradadi sehemu mbalimbali. Lakini Simba Sport Club wanakosa mtu wa kufanya maamuzi ya kupiga pasi za mwisho na mwenye utulivu mkubwa kama Clatous Chota Chama wa kuibeba Simba mabegani kwake, pasi za mwisho na kurahisisha kazi kwa washambuliaji wao kufunga kirahisi. Benchi la ufundi la Simba Sport Club linahitaji kocha mwenye mamlaka zaidi kwenye benchi la ufundi. Kwa sasa presha na ukubwa wa Simba Sport Club unazidi uzoefu alio nao Hitimana. Hichi ndicho ambacho naweza kukujuza na kile ambacho kiliweza kujiri kwa siku ya jana, ambapo Simba ililazimika kutoka draw ya sare dhidi ya Coastal Union. Na katika taarifa hii naweza kukujuza kuhusiana na kuondoka kwa Didier Gomes da Rosa. Pameonekana pia kuwepo na mapungufu ya benchi la ufundi, lakini pia katika michezo ambayo tayari wamekwisha kuicheza, licha ya Didier Gomes da Rosa kuwepo, lakini pia licha ya Didier Gomes da Rosa kuondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, pameonekana pamekuwa na mapungufu makubwa katika klabu hiyo na kutokuona kwamba nafasi ambazo wanazipata na wanashindwa kuzitumia kama ambavyo aliwahi kuwa Clatous Chota Chama ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye aliweza kusababisha mengi pale ambapo anapata nafasi ya kutumia. Naweza kusema kwamba Simba kwa sasa wana hali tete ndani ya klabu hiyo. Mpaka sasa wako nyuma katika msimamo wa ligi, ambapo Simba kama wapo nafasi ya 4 hivi pasina kukosea, ambapo kwa sasa wanaendelea kuongozwa na klabu ya Young African katika michezo ambayo tayari wamekwisha kuicheza na ambayo tayari wamekwisha kuitazamia katika michuano ambayo tayari wakiwa imekwisha kutamatika. Lakini pia kikubwa zaidi pia ambacho ninaweza kukizungumza ni kuhusiana na ile ya Simba kuweza kuwa na alama pointi 8 kama sikosei, huku akiwa amecheza michezo minne, Young Africa wakiwa na pointi 12 wakiwa wamecheza michezo minne, Dodoma Jiji wakiwa na pointi 10 wakiwa wamecheza michezo mitano, Polisi Tanzania wakiwa na pointi 9 huku wakiwa wamecheza michezo minne, lakini Simba Sport Club wakiwa na pointi 8 wakiwa wamecheza michezo minne. Hivi ndivyo ambavyo msimamo wa ligi ukiwa upo kwa kiasi hicho, huku Kagera Sugar ukiwa wamecheza michezo mitano wakiwa na pointi 8, huku pia Mbeya Kwanza wakiwa wamecheza michezo minne wakiwa na pointi 6, Mbeya City FC wakiwa wamecheza michezo minne huku wakiwa na pointi 6, lakini ambao wanashika mikia ni Tanzania Prison wakiwa wamecheza michezo minne huku wakiwa na pointi 1, wakifuatiwa na KMC ambapo wamecheza michezo mitano huku wakiwa na pointi 2. Hichi ndicho ambacho nataka kukufahamisha kwanza kabla sijaenda kwenye lile ambalo nilipaswa kukujuza kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kutokana na kile ambacho kinaendelea kuwakuta na kuwasibu licha ya kuonekana kuwa wamesajili wachezaji wazuri, lakini pia katika nafasi ya kufunga imekuwa ni kimbembe zaidi. Hii ni ikiwa na maana benchi la ufundi la Simba inahitaji kocha mwenye mamlaka zaidi kwenye benchi la ufundi kwa sasa. Pressure na ukubwa wa Simba Sport Club unazidi uzoefu alionao Hitimana ndani ya klabu hiyo. Sasa kutokana na hicho basi, naomba nikujuze hichi ambacho ndicho ninapaswa kukujuza kwa wakati huu. Mungu afanye Simba kurejea katika kiwango chao, lakini mabosi wa Simba Sport Club wajanja sana. Baada ya kuangalia rekodi zao kwa misimu minne mfululizo na ishu za makocha kutoka Ulaya, sasa wameamua kubadilika na kuwapigia hesabu wale wanaotoka Afrika, lakini wakapewa mchongo na kocha wa Al Ahly Pitso Mosimane ambaye kwa sasa yupo na mchezaji ambaye aliwahi kuichezea klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, si mwingine ni Luis Jose Miquissone. Ameweza kuzungumza mchongo wa kuweza kumpata kocha ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Tumsikilize hapa, anaweza kusema kwamba Mosimane aliyewahi kuifundisha na kuipa mafanikio Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, baada ya kusikia Simba imeachana na Didier Gomes da Rosa, aliwatongia simu na kuwapa jina la kocha anayewafaa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na kuweza kuleta matokeo mazuri kama ambayo yalikwisha kutokea kwa kocha wao wa zamani ambaye ni Didier Gomes da Rosa. Tumeweza kupata nafasi na taarifa kutoka ndani ya jopo linalosimamia mchakato Huo kuwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns Rhulani Mokwena mwenye umri wa miaka 34 ndiye anayepewa nafasi kubwa ya kuchukua nafasi ya Didier Gomes da Rosa, akionekana ni kocha bora na ni kocha ambaye anaweza kusaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii imetokea mara baada ya kocha wa Al Ahly Pitso Mosimane kuweza kutazamia ni kipi ambacho kinaweza kuwasaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kumpoteza kocha wao Didier Gomes da Rosa kuweza kuelekea kutafuta changamoto nyingine pale ambapo tunaweza kusema kwa sasa nahisi yupo tayari au rasmi kutangazwa na Kaizer Chiefs ambao walikuwa wakimhitaji kwa muda mrefu. Lakini kwa sasa Simba inamtazamia mchezaji au inamtazamia kocha huyo ambaye wameweza kupewa nafasi na kocha wa Al Ahly kuweza kumtazamia kwa jicho la tatu ili kuweza kupata matokeo mazuri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kuweza kutazamia kile ambacho kinaweza kikawapa matokeo mazuri kwa kile ambacho yeye amekwisha kukiona na kufanya naye kazi katika mechi mbalimbali au katika sehemu mbalimbali, kimeweza kumtazamia kocha huyo Al Ahly kuwapa ushauri klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kumsajili kocha huyo ambaye ataweza kuja kushika nafasi ya Didier Gomes da Rosa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na hichi ni mara baada ya Simba kuonekana kiwango kuwa kimeshuka, tunaweza kusema hivyo. Walio wengi wamekuwa na maneno mengi ya kuzungumza kuhusiana na Simba pale ambapo wameweza kushuka na wanapaswa kutafuta kile ambacho ni bora na kumtafuta kocha ambaye anaweza kuleta matokeo mazuri ambayo yatasababisha Simba kuweza kurejea katika ubora ambao wako nao. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na wakati joto la kocha atakayechukua nafasi ya Didier Gomes da Rosa ameachana na timu hiyo baada ya kutolewa ligi ya mabingwa Afrika ikiwa juu. Timu hiyo inachakata CV za makocha mbalimbali ambao wanaweza kuwasaidia. Lakini Rhulani Mokwena ambaye nimekwisha kukujuza mwenye umri wa miaka 34 ambaye anainoa Mamelodi Sundowns anahusishwa zaidi na Simba Sport Club, huku mshahara wake anaolipwa umefahamika ni randi 650,000, shilingi za Kitanzania milioni 98 kwa mwezi. Anashika nafasi ya 5 katika orodha ya makocha wanaolipwa mshahara mkubwa katika ligi kuu ya Afrika Kusini, nyuma ya Swiss Boxer Mokoba na Joseph Zinabaro Eric Tika, ambao Swiss Boxer analipwa shilingi 800,000 huku anayefuata akilipwa 750,000 huku anayefuata akilipwa shilingi 650,000 na baadhi ya makocha wengine. Lakini kocha huyo ameendelea kuweka kuwa na rekodi nzuri ndani ya klabu hiyo. Lakini pia Pistoni ambaye amekwisha kupendekeza kocha huyo ambaye aweze kwenda katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kuonekana na kile ambacho amekwisha kukifanya na kukitendea kazi katika michezo mbalimbali ambayo amekwisha kushiriki naye na kuweza kumtazamia kuwa miongoni mwa kocha ambaye ataweza kuwafaa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kutufuatilia na kutoa maoni yako kuhusiana na kocha huyu ambaye tayari amekwisha kupendekezwa na kocha Al Ahly na kuweza kuwatangia simu klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kumfuata au kuongea na kocha huyo kwa ajili ya kuleta matokeo mazuri. Tutasoma maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele.